Katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, taasisi ya Al Wadood inayoongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al Jahdhamy imepokea tuzo ya heshima kutoka katika ubalozi wa Tanzania nchini Oman. Tuzo hizo zilikabidhiwa na waziri wa mafuta nchini Oman, Dr. Mohammed bin Hamad Ar-Rumhi. Tukio la ukabidhiwaji wa tuzo hizo lilihudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali ya Oman pamoja na jumuiya na taasisi zisizo za kiserikali, wasomi mbalimbali, wafanyabiashara, vile vile na jumuiya za kimataifa. Balozi wa Tanzania Mheshimiwa Abdullah Abbas Kilima katika hotuba yake ameishukuru serikali ya Oman na kuelezea jinsi gani serikali ya Oman na Tanzania zilivyo na ushirikiano na uhusiano mzuri na kuahidi kuendelea kushirikiana katika kila jambo. Utoaji wa tuzo hizo zinaonyesha kiasi gani serikali ya Tanzania inatambua na kuthamini mchango wa taasisi ya Al Wadood katika kuisaidia jamii ya Tanzania, hususan katika sekta ya afya, elimu, maji na jamii kwa ujumla. Taasisi ya Al Wadood inaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi kuendelea kushirikiana katika kila jambo. Pia Al Wadood inawashukuru viongozi wote wanaoiunga mkono, wafadhili pamoja na wapenda kheri wote kiujumla kushirikiana na taasisi.